Baadhi al-akhawat siku nyingine wakawa wanauliza swali, wasema kuna jambo, kuna kitu kingine ambacho wanawake wamejaribu na wakaona kwamba ni kweli. Jambo gani? Wakasema mwanamke ikiwa hataki kupata mtoto na anataka kuendelea yeye kuendelea na starehe yake ya halali na mumewe, na bila kutumia madawa wala bila ya kupiga masindano wala bila ya kufanya hivi wala kufanya vile. Kuna kitu kingine ambacho kimejaribiwa na wanawake. Tayib, ma huwa hadha? Wanasema akishavaa kile kitu ambacho kawaida mwanamke huvaa ili ajizuie akiwa katika hali yake ya daura. Kuna vitu wanavaa, wanajua wale wanawake kawaida wanavaa ili kuzuia ile damu ingie katika ile kitu. Sasa kile kitambara ambacho au kile kitu ambacho wanachokivaa wanawake kinachukuliwa, akichukue mwanamke kikiwa kina damu, halafu ende akaikaushe, aiweke chini ya jua ikauke mpaka ikishakauka, halafu achukue kile kitu ambacho kimejaa damu ya daura, aichukue mwanamke, halafu aifiche pahali isionekane, aifiche pahali isionekane, halafu baada ya siku tatu kisha aendelee yeye kufanya yale mambo, ataona kwamba hapati mtoto. ايش هذا يا ikhwan? Na wanasema hii ni jambo ambalo limejaribiwa. Halafu akitaka kupata mtoto, ile ambayo ameificha kule ilikuwa na damu iliyokauka, enda akaichukue aitie kwenye maji, atapata mtoto. Mambo ya ajabu ya ikhwan yanaendelea. Na ndio maana mara kwa mara ni muhimu ikiwa utapata nafasi pengine katika kuelezea na kuwapa ilmu al-akhawat wan-nisa, khasatan al-zawjat ikhwan, kwa sababu wao ndio target ya mambo mengi ya shirkiyat na bid'a, na target ya mafasid na mengi katika mambo ya dhalalat inapita katika milango ya wanawake, liqillati al-ilm wa liqillati al-fahm fi ad-din. Sasa wale wanawake wasema, na maneno haya yanazungushwa katika mitandao na katika kupitia kwa vifaa vya simu na mambo mengine kama haya. Allahu musta'an.
نور على نور.